Katibu wa Mheshimiwa Mbunge Michael Kembaki, Jimbo la Tarime Mjini. Ndugu waandishi wa habari, nimewaiteni hapa kwa ajili ya kutoa taarifa hizi ambazo ni maandalizi ya Kembaki Cup ambayo yanaenda kuzinduliwa ndani ya jimbo la Tarime Mjini, kata zote nane za kwetu tulizonazo katika jimbo letu la Tarime Mjini. Kembaki Cup ni maandalizi ambayo yamefanyika kwa muda na michezo hii imeanzia kwenye kata, imechezeshwa na madiwani wa kata na wameunda timu kwa utaratibu waliofanya kutokana na timu za mitaa, lakini pia na matawi, wakaunda timu moja ambayo inatakiwa kushiriki Kembaki Cup ambayo ni ligi ya jimbo, ambapo tarehe 29 mwezi huu wa 12 2024, ambayo ni siku ya Jumapili, mashindano hayo ya Kembaki Cup yanaenda kuzinduliwa kwenye viwanja vya Serengeti, maarufu shamba la bibi hapa Tarime Mjini, ambayo itakuwa ni siku kubwa sana ambayo pia ni kihistoria, maana wachezaji wamejipanga, lakini pia Mheshimiwa Mbunge Kembaki amejipanga na anakuja na makubwa zaidi. Kwa hiyo niwaambieni kwamba kile kinachoenda kufanyika itakuwa ni historia. Yamefanyika mashindano mengi, lakini hii inaenda kuvunja rekodi. Kwa hiyo nataka niwaase na kuomba kwamba niwakaribishe, nitumie nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote wa Tarime Mjini kwa ajili ya kushuhudia uzinduzi huo wa Jumapili, lakini pia mashindano yetu ambayo yataenda mpaka mwezi wa pili kwa Disemba mpaka hitimisho tarehe 23 mwezi wa pili mwaka kesho ambao ni 2025 ndio itakuwa hitimisho la mashindano ya Kembaki Cup. Lakini pamoja na hayo yote, kuna mambo mengi ambayo Mheshimiwa Mbunge ameyafanya kutokana na idara za michezo. Tumekuwa tukiona akisapoti michezo timu mbalimbali, akitoa michango kusafirisha timu za wilaya zinapokuwa na tukio, anaweza kuzisapoti na kuzipatia namna ya kuendelea. Na kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Kembaki amekuwa karibu sana na michezo. Kwa hiyo hii ligi ambayo ameiandaa ni ligi ambayo ni kubwa sana, na moja kwa moja nijikite kwa jinsi namna ligi itakavyokuwa na zawadi ambazo Mheshimiwa Mbunge anaenda kuzitoa kwa washindi ambao watakuwa wameshinda na washiriki wa ligi hii ambao watakuwa wameshiriki pamoja na washindi watakaokuwa wameshinda. Kwanza kabisa mbunge amejipanga, kila timu itakayoshiriki itapewa jezi inapokuwa inaingia uwanjani na kila timu itakabidhiwa mpira. Huo ni mwanzo tu wa kushiriki. Lakini baada ya kuwa siku ile ya ufunguzi tutakuwa na michezo ya asili ambayo tunaifahamu michezo ya asili. Kutakuwa na kukimbiza kuku, kutakuwa na kukimbia na magunia. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, ni imani yangu kwamba hata nyinyi waandishi wa habari mkijipanga vizuri siku hiyo, ninatamani kuona mkikimbiza kuku na kupata kitoweo siku hiyo kwa mshindi ambaye anaweza akawa kati yenu, lakini pia na kukimbia na magunia. Na mshindi wa kuku na mshindi wa magunia, kuna zawadi zimeandaliwa ambazo watazipewa. Zawadi zipo zimeandaliwa ambazo watazipewa, ambazo siku hiyo atakabidhiwa na Mheshimiwa Mbunge, ambapo uzinduzi huo Mheshimiwa Mbunge atakuwa ameambatana na viongozi mbalimbali wa kiserikali, lakini na viongozi wa kisiasa, ambapo atakuwa na jopo kubwa sana na wageni wengi sana katika uwanja wa mpira. Lakini pia mbali na hilo, timu itakayoibuka mshindi, zawadi watakaopokea ni shilingi milioni 3 fedha za Kitanzania na ng'ombe mmoja. Mshindi wa kwanza atapata milioni 3 na ng'ombe mmoja, lakini pia atapata jezi na mpira. Lakini pia mshindi wa pili atapata shilingi milioni 1,500,000. Mshindi wa pili atapata jezi na mpira. Lakini pia mshindi wa tatu atapata shilingi milioni 1 na atapata pia na jezi na mpira. Kwa hiyo tutaangalia namna gani Mheshimiwa Kembaki anaenda kuinua timu zetu kwa namna ya kutoa zawadi ambazo ni nono na ni kubwa. Kwa hiyo niwaombe timu zote za kata yetu, kila timu ijipange kuwa mshindi ili hizi zawadi waweze kuzipokea. Lakini tu hajaishia hapo, Mheshimiwa Mbunge Kembaki atampatia mchezaji bora ambaye ni mchezaji bora shilingi 300,000.
Lakini pia kuna mfungaji bora naye atapata shilingi 300,000 pamoja na medali, na mchezaji bora naye atapata medali, lakini pia kipa bora naye atapata shilingi 300,000 pamoja na medali. Na kuna mambo mengine pia ambayo yatafanyika mengi katika KEMBAKI Cup ambayo ni ya kuendelea kuboresha na kuendelea kuhamasisha hasa katika mji wetu na vijana wetu katika kuweka karibu, huku tukizingatia kwamba michezo pia ni ajira. Kwa hiyo ameunda hivi, hasa ukiangalia hii imejikita sana kwenye kata, na lengo lake na makusudi ni kuibua pia vipaji vipya kwa ajili pia kuongeza nguvu ya zile timu zilizonazo ama wachezaji tulionao ili waweze kuendelea na tuweze kuongezeka. Kwa hiyo ni waombe wananchi wote wa Tarime, nje ya Tarime mjini, niwakaribishe kwenye viwanja vya Serengeti shamba la bibi siku ya Jumapili kwa ajili ya uzinduzi wa KEMBAKI Cup. Lakini pia ndugu waandishi wa habari, KEMBAKI Cup hii kila siku ya michezo itakayokuwa inacheza itakuwa iko hewani. Ni imani yangu waandishi wa habari wote watakuwepo pale mwanzo mpaka mwisho. Taarifa zote zitakuwa zinaenda. Kwa hiyo ofisi ya mbunge imejipanga, Mheshimiwa Kembaki amejipanga kuhakikisha kwamba wanatarime wanaweza kupata vitu hata kama yuko mbali, yuko nje ya Tarime, lakini pia anaweza kuangalia kile kinachoendelea kwenye uwanja wa shamba la bibi. Kwa hiyo niwakaribishe wote bila kujali chama, bila kujali itikadi wala dini wala kabila, kwamba michezo hii ni ya watu wote na ni michezo ambayo haina chama, ni michezo ambayo ni ya kila mmoja ambaye anahitajika kuwepo. Kwa hiyo timu zote zinapojiandaa kushiriki, niwatakie maandalizi mema kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge, na niwakaribishe sana kwa wingi sana waje wakiwa wanatamani kuwa washindi. Huku kama nilivyotangaza kwamba zawadi zitakuwa ni nono, na kweli ni nono, nafikiri kwamba ni zawadi ambazo zinatia moyo. Na kama tunavyomjua mbunge wetu Kembaki, jinsi ambavyo anafanya mambo mengi, unaweza ukashangaa akafika hapo zawadi zikaongezeka, maana tunamfahamu kwamba ni mtu ambaye anafanya mambo makubwa, lakini yuko karibu sana na watu wake. Kwa hiyo niwakaribisheni wote ili tuweze kushiriki kwa maandalizi haya na ufunguzi wa KEMBAKI Cup na hata kuendelea. Baada ya kusema haya, niwashukuruni sana waandishi wa habari. Tuendelee kushirikiana kwa pamoja, lakini pia tuendelee kuliombea taifa letu, tuendelee kumwombea rais wetu, tuendelee kuiombea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa ushiriki wa pamoja. Na haya yote ambayo tunaona yanafanyika ambako wabunge wanafanya hizi ni kwa sababu kuna amani katika nchi yetu ya Tanzania, lakini pia ni kwa sababu tunaye rais ambaye ni mtu wa upendo. Kwa hiyo na wabunge hawa wanaweza kufanya mambo kama haya kutokana pia na jitihada za kuunga juhudi za mama yetu katika sekta za michezo. Baada ya kusema niwashukuruni sana, niwashukuruni sana, asanteni sana.